Duniani hakuna mchezaji ambaye hakosi magoli. Tumesha kuona quality player wenye majina makubwa wanakosa sehemu kama zile. Bahati ya Watanzania wengi mpira wao ni Tanzania. Leo hii Watanzania ukiwauliza mechi ya Namungo na Lipuli watakwambia sisi hatujaona, lakini ukimuuliza Yanga na nani ya biashara watakwambia tumeangalia. Ukiwaambia Yanga na nani na Simba na nani tumeangalia, kwa sababu akili zao wameaminishwa na wamehakikishiwa kwamba ndani ya nchi ya Tanzania timu ni Simba na Yanga.
Dosa, baada ya mchezo nimemsikiliza Ahmed Ally na kutoa kauli kwamba tuna kila sababu ya kufuzu kuelekea fainali. Naye mwenyewe akazungumzia tuna Elie Mpanzu, tuna Elie Mpanzu basi tutavuka kuelekea fainali. Kauli ya Ahmed Ally kwamba kusema tuna Elie Mpanzu tunafuzu kuelekea fainali ni kauli ya aina gani aliyozungumzia kuhusiana na Elie Mpanzu kibisa?
Elie Mpanzu ni mchezaji mzuri. Tumeshawahi kuzungumza sana haya mambo. Sana sana.
Na performance kwenye ile mechi dhidi ya Stellenbosch.
Nimesema tangu Elie Mpanzu anaanza kupata namba, nazungumzia dakika 90, hajawahi kucheza chini ya kiwango. Lakini Ahmed Ally atambue ndani ya Simba kuna wachezaji zaidi ya 11. Asikwende kuwaaminisha wana Simba, asiende kuwaaminisha Watanzania kwamba Simba inabebwa na Elie Mpanzu.
Dosa, Ahmed Ally
Nimesema asiwaaminishe wana Simba wala asiwavunje moyo wachezaji wengine kwamba ndani ya Simba mchezaji ni Elie Mpanzu.
kwa
Braza, kuna wachezaji wengi.
Inaonekana hivi sasa Dosa, Simba ipo mikononi mwa Elie Mpanzu.
Inawezekana umesema, lakini Simba ina maeneo mengi muhimu. Mbona muangalie eneo la midfield? Mbona waende kuzungumzia eneo anaocheza Yusuf Kagoma? Hakuna eneo ambalo wana Simba wanalifurahia kama eneo la goalkeeper. Brother, mimi nimwambie Ahmed Ally, wachezaji wana tabia ya kutengeneza grupu. Aizungumzie Simba lakini asimzungumzie Mpanzu. Kuna watu wanafanya kazi kubwa kuliko Elie Mpanzu.
Dosa, baada ya Ahmed Ally nilisoma andiko la Jemedari Saidi bin Kazumari, na yeye ameandika kwamba natumai mchezo unaofuata Elie Mpanzu atakuwa na thamani kubwa sana kuliko goli alilofunga Jean Charles Ahoua. Hii kauli ya Jemedari Saidi ni kauli ya aina gani kwamba Elie Mpanzu atakuwa na thamani kubwa kuliko goli ambalo amefunga Jean Charles Ahoua mchezo wa kwanza kule visiwani Zanzibar?
Mimi naamini thamani kubwa yote itawapata wana Simba kuhakikisha wanafuzu hatua ya fainali.
Kauli hii
Nimesema mimi, hiyo si kauli ya Jemedari, mimi nani?
Dosa,
Mimi naamini Simba ikiingia fainali thamani ya Simba itapanda. Mimi naamini Simba ikicheza fainali thamani ya Murtaza Mangungu itapanda. Lakini vile vile thamani ya Watanzania wote pia itafanyaje? Itaongezeka. Mpaka thamani ya Jemedari Saidi pia itaongezeka.
Simba ikifuzu kuelekea fainali.
Nimesema Simba ikifuzu fainali sio Elie Mpanzu kwamba atakuwa na thamani kubwa. Basi wana Simba wote pia watakuwa na thamani kubwa. Braza, miaka 32. Chukua miaka yako uliokuwa nayo alafu toa miaka 32. Chukua miaka ya msemaji wa Simba aliyokuwa nayo alafu toa miaka 32. Utapata. Lakini Watanzania wengi miaka yao ni zaidi ya 50 hivi sasa. Kwa hiyo ukienda ukitoa miaka 32 unapata kijana ambaye akili yake bado haijafanyaje? Haijakomaa.
Watu wana wasiwasi, ana faida, lakini watu wana wasiwasi na goli moja.
Ana faida hana faida? Si ndio? Mwenye wasiwasi aende Chama dispensary.
Mwenye wasiwasi na goli
Aende Chama dispensary akapimwe. Braza, kushinda goli nyingi. Kushinda goli nyingi hakikuhakikishii wewe moja kwa moja kucheza hatua inayofuata.
Sawa, Dosa, turudi pale pale ambapo umeishia. Kuna sehemu ulikuwa umeishia, umesema kuna wachezaji wanafanya kazi kubwa kuliko Elie Mpanzu ndani ya Simba. Ikiwa uliulizwa swali kwamba Elie Mpanzu inaonekana kama ni roho ya Simba, labda unaweza kuwa mention.
Kila mtu ana mtazamo wake. Kila mtu ana maoni yake. Lakini kwangu mimi ukiniuliza moja eneo muhimu ndani ya Simba, mimi nitakwambia eneo la goalkeeper.
Musa Pilipili.
Mimi nitakwambia eneo muhimu zaidi kwa Simba Sports Club ni eneo la defensive. Unacheza mashindano ya CAF Confederation Cup. Unacheza mechi mbili. Unajua mechi za CAF Confederation sio mechi ambazo zinaweza zikaweza kuchezwa Tanga, sio Lindi, sio Mtwara, sio mechi hizo.
Of course, Mtwara.
Ni mechi zenye matarajio tofauti. Lakini Simba Sport Club nyuma wakiongozwa na Captain Mohamed Shabalala, nyuma Wakiwa na stopa mpya ya Tanzania Abdulrazak Hamza, nyuma wakiwa na ule jamaa anavaa jezi namba 2 anaitwa nani? Mle mrefu kuliko wote.
Kalabu.
Lakini pembeni kule kuna Shomari Kapombe. Nyuma kabisa kuna mwamba mmoja anatokea Gine. Nani anaitwa?
Musa Pempe.
Hapa chini kuna kijana mmoja anatokea Kigoma kama sikosei. Yusuf Kagoma. Ni eneo muhimu sana.
Dosa, ni kwa nini unafikiri watu hivi sasa wanamuimba sana Elie Mpanzu kwamba ndio roho ya Simba? Kwa wewe kwa nini unafikiria watu wanamuimba?
Kwa sababu mpira wetu wa Tanzania, timu zetu nyingi za Tanzania zilikuwa zina struggle kupata mchezaji kama Elie Mpanzu.
Kwa sababu, naomba urudie hii kwa sababu.
Kwa sababu timu nyingi zetu za Kitanzania zilikuwa zinakosa mchezaji aina, nimesema aina, sio kama, aina kama Elie Mpanzu. Unajua watu wanajua Kiswahili, nikizungumzia neno aina wananielewa vizuri. Nikisema neno kama wananielewa vizuri, kwa sababu timu nyingi ukiziangalia tulikuwa tunakosa mawinga ambao walikuwa wako very direct. Mfano Yanga tulikuwa na mchezaji kama Tuisila Kisinda. Ni mchezaji mzuri, lakini hakuwa na utashi kama aliokuwa nao nani? Elie Mpanzu. Tulikuwa na wachezaji wengi wamepita, mpaka Simba kuna wachezaji wengi walipita, lakini hawakuwa na utashi au nizungumzie ubunifu au creativity kama aliyokuwa nayo nani? Elie Mpanzu. Na ndio maana leo unakuta wana Simba wanaona kama hiki anachokifanya Elie Mpanzu ni kama vile hakijai kufanyika kwenye nchi yetu.
Dosa, umewazungumzia na Simba hapo. Wapo wana Simba wengine ambao wamezungumzia kwamba Simba hii ya Elie Mpanzu ni bora kuliko Simba Clatous Chota Chama ambaye tumemzungumzia hapa. Kwamba Elie Mpanzu ni bora kwa sababu ameiqualify Simba kuipeleka nusu.
Huwezi ukaifananisha Simba zilizopita na Simba hii. Simba zilizopita ambayo ina Clatous Chota Chama, mwamba, imecheza robo finali zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo ili Elie Mpanzu Simba yake iwe bora, ahakikishe msimu ujao anawapeleka Simba hatua ya robo finali. Ahakikishe msimu unaofuata tena wapeleke Simba hatua ya robo finali. Lakini ndugu zangu wa Bipo TV na wengineo, nataka niseme kitu. Kuna baadhi ya Watanzania, kuna baadhi ya mashabiki na kuna baadhi ya wadau wa mpira wanaamini goli moja lilofunga Simba halitoshi kuwapeleka hatua ya fainali. Kwanza niwaambie tena, Stellenbosch ni timu ngumu sana. Ni timu ambayo inacheza kimkakati. Lakini ni timu ambayo individual mchezaji mmoja mmoja wana ubora wa hali ya juu. Ila nataka niseme inawezekana, wakati Barcelona anashinda goli 3 Camp Nou, goli 3 anacheza dhidi ya Liverpool 3-0.
Inawezekana.
Aliamini Barcelona anafuzu moja kwa moja. Aliamini Barcelona anafuzu moja kwa moja. Lakini anakwenda Anfield, wenyewe anakuambia you will never walk alone. Barcelona anachukua chuma 4 anatoka kwenye mashindano.
Unaamini kwamba hii game bado iko 50-50?
Ya, mimi naamini. Mimi naamini. Lakini naamini na nataka niwakumbushe kwamba Simba na advantage ya kucheza finali. Licha ya kwamba iko 50-50. Stellenbosch ana nafasi ya kucheza finali, Simba ana nafasi ya kucheza finali, lakini Simba ana faida ya kucheza finali.
Dosa, yatakuwa ni mafanikio aina gani kwa upande wa Simba kama itaqualify kuingia finali kwa aina ya timu ambayo wameanza kuisuka upya chini ya Fadlu Davids?
Surprise. Hii itakuwa ni surprise kwa wana Simba wote. Lakini vile vile pia itakuwa ni surprise kwa Watanzania. Niliwahi kusema Sanga. Nimejaribu kufanya assessment dunia nzima. Nimekwenda Madrid kwa kufuatilia, lakini sio kwa ndege.
Of course.
Nimekwenda Chelsea. Nimekwenda Liverpool. Nikafika mpaka Paris Saint-Germain. Nimefanya assessment, hakuna timu yoyote kwenye mataifa makubwa niliyosema. Na ile nishai kulisema na nitalisema tena. Hakuna timu yoyote ilosajili wachezaji 10 plus, technical staff mpya, lakini viongozi kwenye management wengine wakiwa wapya, alafu timu hiyo ikafanya vizuri.
Kwa ya kwanza Simba.
Sio, mnaelewa vizuri? Hili mimi nalisema, wapo watakaochukia. Mimi najua watu wa Mbagala wananichukia. Mimi najua kuna baadhi ya mashabiki wa timu wananichukia. Lakini huu ndio ukweli. Waende wakafanya assessment zao. Timu ilosajili wachezaji 10, Timu iliyosajili wachezaji 15 alafu msimu huo ikafanya vizuri ukiondoa Simba Sport Club. Kwa hiyo ikitokea Simba anacheza fainali, kwangu mimi itakuwa kama ni surprise.